Esanga tona emani amunjale beni.
Maji amani na unachoka.
Ale mwana wa Bulambo. Mwana wa Bulambo. Ole bonge. Ole bonge. Ibo
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa channel za JoFa Media. Kwa moyo mkunjufu na mwenye furaha na kukaribisha kufuata habari zetu za leo. Miongoni mwa habari tutakusogezea leo, tukianza na habari yetu toka ndani ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi huko Mboko, ambako Kanisa Katoliki la Mboko parokia ya Paulo Mtume imesherehekea miaka 50 ya uwepo tangu enzi za wazungu mpaka sasa. Parokia hiyo ambayo imeundwa tangu mwaka wa 1973 hadi leo. Sherehe hiyo imefanyika mbele ya maelfu ya Wakristo wa kanisa Katoliki pamoja na wakuu viongozi wa kijiji hicho. Kupitia sherehe hiyo, misa kubwa imesomwa na Baba Askofu wa kanisa ya Katoliki Diosezi ya Uvira kutokea Uvira, makao makuu ya diosezi hiyo, Sebastien Muyengo Mulombe. Askofu huyo amewavisha pia taji ya upadirishaji vijana wawili toka tarafa la Fizi baada ya miaka 9 ya masomo. Sherehe hiyo imejumuika na nyimbo kadhaa za shangwe na vigeregere zilizochezwa na waimbaji wa kanisa Katoliki pamoja na waamini tofauti toka kona mbalimbali ya diosezi ya Uvira inayoangalia Uvira, Fizi na Mwenga. Mwami wa groupement wa bunge wa Kaskazini Charles Simbi ametoa pia zawadi ya mbuzi na bahasha kwa waliofanyikiwa kupadirishwa.
Tunashukuru Mungu siku ya leo, siku kubwa sana. Naomba tena mupigie mapadri na msenyewe mikono ya nguvu sana, kwa sababu tangia asubuhi amupige sawa. Sawa. Sina mengi ya kusema, kama vile mwami tena rafiki hawezi rudi mikono bure. Na sikuleta makamba, nilileta vizuri ile uione. So hii Mheshimiwa Baba Askofu, ni neema sana kuona nakuja mwenyewe kufanya hiyo seremoni. Kwetu ni furaha tena, tunasema mwakole manga. Kama vile mkubwa wetu ujisikie kuwa huru kwa mbele ya balogo yako, na ile mbuzi ya kabambi njoo yako hii. Ile ya kabambi ile upatie monseigneur, wakati utarudi uichome polepole kabisa. Na yeye napendaka ndizi na bugari. Ingine moja ni wa mtoto wetu Prince, jinsi anakuwa padri leo ni furaha sana kwetu. Kama vile mwami namtolea na yeye mbuzi moja naye achome.
Ingine ni ya jubilé, gisi wanaeneza 50 anniversaire, basi kanisa nayo ichome ile. Na sikujua kama wapadri walikuwa wawili na siwezi fanya ubaguzi yake nilileta mu envelope hata ya padri mwingine kutoka Baraka yake hii, naye asiende mikono bure, naye apate mbuzi yake. Na kwa kumaliza, Mheshimiwa Askofu, natoa shukurani kwa watoto wote, kila mtu mwenye alitoa mchango wake, kwa sababu tulifanya mobilisation de fonds na mimi ndio nilikuwa president ya hiyo mobilisation. Tuliongea na watu wote kutoka Bulaya walitoa, watoto hapa wote walitoa. Mwakole mwakole. Na pia tunatoa shukurani kwa Honorable Louise Munga, kwa Honorable Ambatobe na Honorable James Mulebwa, nao walitoa yabo. Mwakole. Mungu atubariki sisi zote na uendelee kuya rafiki, kuna kuyaka tumbo takupokea. Asante. Mwakole mwakole.
Na huko Kalehe, jimbo ya Kivu Kusini limekumbwa na janga la moto kwenye tarafa la Fizi na Kalehe kufuatia moto ulioripuka eneo la Mnanira na kule Fizi Malicha. Nyumba takriban 1000 ndizo zimeungua na vitu kadhaa kuteketea ndani yake. Gilbert Wasokelo Banda, mwanaripota wetu toka huko Baraka, na habari kamili.
Kulingana na habari zilizofikia The JoFa Media kutoka huko Kalehe katika jimbo la Kivu ya Kusini zataja kwamba moto ambao umeunguza zaidi ya nyumba 400 haujulikani ulipotoka. Ghafla raia walijikuta wakiangamizwa kwa moto mkali uliowaka mapande ya saa 9 mchana na hivyo kusababisha watu 7 kufariki, wengi wao wakiwa watoto, huku wazazi wao wakiwa katika shughuli za mashamba. Katika mkasa huu wa moto uliojitokeza katika eneo la Munanira ambako ni eneo lililopokea wahamiaji wa ndani wahanga wa mmomonyoko wa udongo uliojitokeza mwezi Mei uliopita Pabushushu na Nyamukubi huko tarafani Kalehe. Bwana Delfe Birimbi ni coordinator wa muungano wa mashirika ya kiraia katika tarafa la Kalehe, akiwa katika ziara ya kikazi Kinshasa kwa ajili ya utetezi wa raia hao waliopoteza vitu vingi bila msaada wote mkubwa wa serikali, amesema kwamba ni jambo la kusikitisha kwa mwaka mmoja kupatwa na majanga mawili, hasa lile lililopita mwezi Mei na ile ambalo limeweza kujitokeza, akipana mkono wa pole kwa raia waliofiwa na ndugu zao, pia na kuomba serikali kuweza kujitokeza kwa ajili ya wahanga hao wa moto mkali ulioweza kujitokeza na kuunguza vitu vingi vya samani vya wahamiaji hao wa ndani.
Nyumba zaidi ya 400 za ndugu zetu wahami ambapo wanapatikana kwenye kempi ya Mushonezo Kalehe Center zimeungua, watu 7 wamefariki, wawili wamepata jeruhi vikali na wanapatikana kwenye hospitali kuu la Kalehe Center, na vitu vyote vimeungua ndani ya hiyo kempi ya muda ya Mushonezo Kalehe Center. Na hiyo ni maafa ya moto ambayo imejitokeza kwenye hiyo kampi kwa mchana wa leo tariki 19 hiyo mwezi tunakuwa nayo na mwaka tunakuwa nayo, na chanzo ya hiyo moto haijajulikana bado. Kuona kwamba tunapatikana Kinshasa kwa utetezi ya mashida za mtaa wa Kalehe, tunaendelea kutoa pole za rambirambi kwa ndugu zetu tena wahami ambao wamepatwa na hiyo shida, tukialika serikali na wafadhili wake wasitucheke, wakuje tena wasaidie au ndugu zetu ambao wamepata hiyo ajali. Na hiyo ni kwa kusubiria namna gani watapata suluhisho kwa hizo mashida zote za ndugu zetu wahami wa Bushushu, Nyamukubi na kwa mtaa wote wa Kalehe.
Hadi sasa ni vigumu kujua ikiwa serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini yapanga kitu gani kwa ajili ya watu hao waliopoteza vitu, ila hao wanahitajika kupata msaada wa mapema.
Mpaka sasa gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi hajazungumza lolote kwa hali hiyo, lakini ameahidi kuzungumza na vyombo vya habari hivi karibuni, ambako pia The JoFa Media itakuwa mwalikwa kwenye mazungumzo hayo. Vivyo hivyo katika tarafa la Fizi, eneo la Malicha ndani ya groupement ya Basimukuma, sekta ya Mtambala pa Malicha, eneo ambalo limepokea wakimbizi kutoka eneo za nyanja za juu Bigaragara na eneo zingine, pia wamepatwa na mkasa wa moto ambako nyumba zaidi ya 1000 zimeteketea. Chanzo ni pale ambapo mama moja mkaaji kwenye kambi hiyo ya wakimbizi wa ndani alipokuwa ameandaa chakula mchana kati, na hivyo moto umejipenyeza na kusogea kwenye kibambasi ya nyumba ambazo zimejengwa kwa majani. Hali hiyo imesababisha vitu, pikipiki na mambo mengine ya wakaaji wa eneo hilo kuweza kuungua kwa moto mkali. Bwana Mtambala ni mratibu wa shirika la raia katika eneo la Simbi Malicha, alizungumza na The JoFa Media na kuonesha hali ilivyokuwa, huku akiwataka wakuu viongozi wa kiserikali pamoja na mashirika ya kiutu kuweza kuwajia na msaada, kwani raia hao wa Malicha wamepoteza hata vitambulisho vyao pamoja na kadi walizopewa kwa ajili ya kupata chakula toka mashirika tofauti.
Na kwa kumalizia habari zetu, tumalize na habari toka huko Kivu Kaskazini. Wapiganaji 12 pamoja na viongozi wane kutoka makundi mane mbalimbali za wanamgambo wa Maimai wajisalimisha huko Beni na kupokelewa kwenye mpango wa PDDRCS huko Beni inayoongozwa na Bwana Omari Kavota ndani ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Mengi zaidi na mwenzetu Molelwa Msekedide toka Beni.
Ni tarehe Agosti 16 mwaka huu wa 2023 ndiyo wananchi hao waliweza kujiripoti. Kwa ujumla ni wapiganaji 12 kutoka vikundi nne vya wanamgambo Maimai, mkiwemo kundi la Maimai Ira Force, pili ni Maimai Kyandenga, tatu Maimai FP Kabido pamoja na kundi la IPLC. Hao hawakutoka wenyewe, bali kuna viongozi wanne wa makundi walioondoka pia na kupokelewa na mpango wa PDDRCS tawi lake la Beni mkoani Kivu ya Kaskazini. Tafrija za kukabidhi silaha kwa jeshi la taifa FARDC ziliweza kufanyika kwenye ofisi ya ujasusi wa kijeshi TD, sekta inayohusika na operesheni za kivita ndani ya eneo la Kaskazini Kuu, na yule aliyepokea silaha hizo ambazo zilikuwa ni mbili aina ya AK47 pamoja na vipakizi risasi kwa niaba ya jeshi ni msemaji wa operesheni Sukula ya pili au safisha ya pili, Kapiteni Antoni Mwalushai. Wapiganaji hao wamedokeza kile kilichowasukuma kuweka silaha chini ni kukubali mwito wa rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa ajili ya kuchangia amani nchini. Habari hizo ziliweza kutolewa vile vile na mratibu wa mpango wa PDDRCS ndani ya jiji na wilaya ya Beni, wakili Omari Kavota, kabla ya kuwapeleka wapiganaji hao kwenye kituo kilichoandaliwa kwa ajili ya upokonyaji silaha cha Mambangu, wakikuweko kitengo cha DRR cha MONUSCO, bila ya kuwasahau makada wa CN ALPC Beni.
Hao wapiganaji wanaojisalimisha sasa wamejibu kwa aliko letu, kwa kuwa tumehamasisha baadhi ya makundi ya kijeshi ya wanamgambo pamoja na viongozi wa kijamii, viongozi wa asili na viongozi wa kiserikali kuhusu mchakato ambao unaendelea wa mpango wa kusalimisha wapiganaji wale ambao wana silaha kinyume cha sheria, na wale ambao tayari wameweza kusalimishwa hivi ni miongoni wa makundi mane ya kijeshi ikiwemo FPP, Kabido, IPLC na wale ambao wanafahamika kama Maimai Kiandenga na Maimai Yira Force. Tunaamini ya kuwa wako wengi ambao wanasikia huo mwito na tunawahamasisha wengine kufuata mkondo wao.
Kutoka Beni, mimi ni Molelwa Msekidide wa The JoFa Media.
Asante sana mwenzetu Molelwa Msekedide kwa ripoti yako kutoka uko Beni. Mpenzi mtazamaji, we ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka hapa tulipofikia, Shukrani zangu za dhati zikurudilie kwako wewe ambaye uliendelea kutufuatilia, nikikualika pia kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii kwenye ukurasa wetu wa Instagram kupitia runinga kwako ya The JoFa Media. Nikishukuru wote waliofanya kila liwezekanalo ili taarifa ya habari hii ikujie salama salimini, pia na wenzetu waliokujia na baadhi ya ripoti. Mimi ni Banza Alain Taxis nikikutakia siku njema. Ciao.